Ndama, zile siku ulizompatia yule binadamu mpaka sasa zishapita na hajaweza kurudi tena. Sasa umeamini maneno yangu, kuwa nilikwambia binadamu ni waoga sana.
Hicho ndicho nilikuwa nachokisubiri. Akaidi amri yangu, naendelea kuwaua wengine kupitia yeye. Angalia chungu hiki. Damu hii sio hii tu, nitawaua watu wengi kwa mkono wangu. Katika hii damu, sio damu tu hii itakuwepo, damu itajaa mpaka juu, na utaona nitavyoangamiza watu wote kwa kupitia mkono wangu. Sasa nakutuma,
Wapi hapo tena Ndama?
nataka kaniletea yule binadamu na mtoto wake, na sio tu yule. Utakayemuona binadamu yoyote machoni kwako umuue. Sikia?
Sawa, kauli yako kwangu ni amri, kukutii ni wajibu wangu.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa.
Zaituni binti yangu, ona ulivyopata bahati ya kupata mwanaume. Hivyo ndoa ikija ikipita usije ukanitia aibu mwanangu. Na kuomba uko unakokwenda ukatulie na ufanye mambo mazuri, umtunze mume wako, uishi vizuri na majirani. Na umwenu ni makuchi vanu vanatisha pachilambo pano. Unahenda neku nkuletera mambo lakaeleweka, nkutenda ngati mambo la aibu na nikatamwa. Ndembe ukatunga mani mwanangu. Unigupilikana nepo.
Lelo.
Ni kweli mdogo wangu. Maneno anasema unasikia mwanangu, maneno anasema mdogo wangu. Mwanangu, uende ukatulie kwenye ndoa yako, ndoa ni uvumilivu, ni stara. Nimekuandalia zawadi mwanangu, usije ukaniangusha. Ukakae kwenye ndoa yako ukatulie. Sawa.
Sawa mama mkubwa, mimi nimekuelewa. Na ninaahidi nitaenda kumpenda mume wangu, nitamjali mume wangu, na yote mlioniambia nitafanyia kazi.
Odi. Odi.
Mama, wageni wameshafika.
Nenda mwanangu kawasikilize, wewe ndo mwanaume uliobakia. Marehemu baba yako aliyofariki hayupo tena, majukumu yote ni ya kwako. Nenda kawasikilize.
Sawa mama. Karibuni. Aha, mashehe.
Naam.
Salamu alaikum. Sawa. Kwema mashehe.
Kama vipi hali?
Kwema, karibuni.
Asante za nyumbani hapa.
Salama.
Sasa shehe wangu, kilichonileta hapa ni kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mzigo huu nimekuwa nifikisha.
Shehe, ingependeza zaidi huu mzigo tumeenda kukabidhiana ndani. Au unaonaje mashehe?
Shehe, sio bomu hili.
Najua, lakini ingependeza zaidi tukaingia ndani.
Alompera mama taki mimi kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo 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 kipolo.
Waridi binti yangu, tusiumizane kichwa. Wewe ni mtu mzima na hii ndoa uliyoamua ni wewe mwenyewe kwa ridhaa yako. Mama Waridi, naomba ushirikiano wako juu ya hili.
Mume wangu, jana mimi binti yangu niliongea naye kama mama, lakini ameshindwa kuniambia.
Sawa Waridi, naona sasa unataka tupasuane kichwa binti yangu, si ndio? Naona unahitaji tupasuane kichwa sasa binti yangu. Ndoa umeolewa juzi tu Waridi, hauna wiki mbili wala mwezi. Baada ya muda mfupi tu Waridi unarudi na talaka mkononi. Tatizo ni nini binti yangu? Naomba ushirikiano wako, tuambie.
Mi sijui kosa liko wapi. Mimi nimekuta tu kanipa talaka. Labda kanichoka mwenyewe, sasa nikatae. Sijui kosa lolote mimi. Alivyonipa ikabidi nichukue rudi zangu nyumbani.
Waridi, hebu mwambie babako shida ni nini? Eh? Unamjua babako fikra jinsi alivyo. Kule ulipotoka kuna shida gani mwanangu? Eh?
Waridi, naona sasa nafikiri kama ni kisemeo changu cha kutumia kinywa unashindwa kunisikia na kunielewa baba yako. Ni nani mwingine utakayemsikia? Nani mwingine anaweza kusimama kwako na kukupa msaada wa shida zako za ziada? Nani mlezi wako halisi? Mbona unakosa adabu?
Jamani, niseme mara ngapi? Sijafanya kosa lolote, sijui kwa nini amenipa talaka. Mbona mnielewi jamani wazazi wangu? Au hamnitaki hapa kwenu? Mara ngapi niseme sijui kosa lolote la kufanya kunipa talaka? Kama mniamini basi. Ah.
Waridi.
Mama Waridi, hii ni adabu gani binti yako? Mimi nazungumza, yeye anainuka na kuondoka. Kipo unachokificha Mama Waridi, na wewe unakijua juu ya binti yako. Mimi nafikiri ili nipate ufumbuzi kiusahihi na kwenda kuzungumza na Chagama. Najua ukweli wote nitaupata huko.
Haya sasa kijana, mzunguko wako wote ule, hebu niambie shilingi ngapi?
Hapo kwa kawaida inakuwaga shilingi 5,000.
5,000?
Lakini sasa katika watu wenye bahati duniani ama neema, naweza nikasema nawe ni miongoni mwao. Maana hii furaha niliyokuwa nayo leo, nikisema nibaki nayo mwenyewe nitakuwa sijatenda haki. Hivyo basi, kuanzia mwanzo wa safari nilipokutoa mpaka hapa nilipokufikisha, nataka usitoe senti 5 nyekundu.
Ba. Sasa kijana, mbona sikuelewi?
Na kingine sasa cha mwisho, kama siku yote utakuja pale kijiweni ukanikosa, ulizia tu Bwana Nguzo ama mzee wa Storybook, hapo utakuwa umenipata. Sina mengi. Wale toruka.
Kijana huyo. Ah, kijana huyo. Ukisikia mtoto 2000 ndo yule. Lakini michezo anataka kuniletea sijaipenda. Nimemuelewa, anataka kuniletea michezo ya amba. Vijana wa ajabu sana.
Kipolo kimenichachia.
Mjomba, nilishakwambia mara kadhaa kwamba ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inaongozwa kwa busara. Sasa inakuwaje leo umefanya maamuzi kama haya peke yako, hali ya kuwa wakati unaenda kuoa ulitushirikisha sisi kama wazazi wako? Kwa nini leo muache mwanamke bila kutushirikisha? Kwa nini basi ulikosa hata subira kidogo tu eh? Unataka tuongeeje ili utuelewe? Haya, tazama maamuzi uliyoyachukua leo. Hata ukienda kumueleza mama yako ambaye ni dada yangu mimi, atakuona mpumbavu, huna akili. Utakiwa kutuambia, tupigie hata simu, mjomba, kuna tatizo, au mama, kuna shida moja mbili tatu, tungejua tukushauri nini kwa wakati ule. Haya, sasa hivi nakushauri nini mimi?
Ni kweli mjomba, lakini najua hapa kwa sasa hivi makosa yote nitaonekana mimi ndio ninayo, kwa kuonekana labda napenda kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Lakini mjomba, kuna vitu huwa havivumiliki, kuna vitu huwa havihitaji mtu kuvipa subira. Nikupe kisa kidogo mjomba, hata kama ni wewe uwe umekaa na shangazi siku moja, alafu ghafla simu ya shangazi iite, ila ile simu inavyoita namba inayopiga imeseviwa Kipolo, alafu ghafla shangazi achukue ile simu na kuikata, wewe utapata jibu gani mjomba? Hapo ndipo tunapoamua kufanya maamuzi tukiwa na hasira kali.
Kipolo. Lakini pamoja na hayo, Chagama, ulipaswa kutumia hekima. Ndiyo, ni kweli imeseviwa Kipolo. Haya, je, akikupa maelezo mengine tofauti na ulivyokuwa unafikiri wewe, na tayari ushafanya maamuzi ya haraka bila kutumia hekima, nani atakuwa mpumbavu hapo kati ya wewe na yeye? Eh? Mambo kama haya yanahitaji hekima. Yanahitaji hekima. Halo? Salama salama. Ah, hapo nyumbani. Basi sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi, siko mbali sana. Sawa. Ndugu yangu, mimi natoka mara moja.
Sasa mjomba, tumeishia wapi kuhusu jambo langu?
Mwafaka wa jambo lako hatuwezi kufikia sasa hivi kwa sababu tayari ushafanya maamuzi peke yako. Hivyo ngoja niende hivi, tutafuta muda mwingine tutakuja kulijadili hilo swala lako. Sawa? Umenielewa?
Sawa mjomba. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tuende na moja kichwani. Kuna cha kujifunza.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Mimi nadhani tumekamilisha hili swala. Kilichobaki hapa niache mimi niende nyumbani.
Hamna shida shehe wangu, ila ombi langu nilikuwa naomba katika majambo ya kheri kama haya usiniache, maana na mimi nakuwa najifunza, na mimi natamani baadaye niwe mshenga ili niwe nawapelekea barua vijana wenzangu.
Basi sawa, kuhusu hilo usijali, kwa sababu kwenye maisha kuna vitu hivi viwili, kuna busara afu kuna hekima. Ukishakuwa na kauli mzuri, kila mtu atakupenda. Kwa hiyo kuhusu hili usijali, ni swala jepesi sana. Ukishakuwa na mambo mawili hayo nilokuambia, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa shehe wangu, tukutane msikitini.
Sawa. Inshallah.
Mama, najua unapitia kipindi kigumu sana kwa kipindi hichi ambacho tumempoteza baba, lakini muda huu sio muda wa kulia, ni muda wa kumwombea baba huko aliko. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na kama unavyojua baba ndo alikuwa mwangalizi wa wewe hapa, lakini mpaka sasa hivi hauna mwangalizi yoyote hapa ndani, na ni kitu ambacho mimi kinaniletea ugumu sana pale ambapo nimepata shughuli zangu za kwenda kutafuta riziki, nawaza ni namna gani nitakuacha. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiwaza ama nimeshakifanyia maamuzi. Mama, mimi nimeamua kuposa. Nishafanya prosesi zote za kuposa ili mradi nioe ubaki na mtu hapa nyumbani, kwa sababu sio vizuri na haipendezi wewe kubaki mwenyewe hapa, na ukiangalia hali yako hiyo hauoni lolote linaweza likakutokea. Si umenielewa mama?
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Najua unafanya hayo yote kunipambania mimi mama yako kutokana na ile hali yangu niliyokuwa nayo.
Nimesikia unasema kuna binti ambaye unataka kwenda kumchumbia. Ni binti gani huyo?
Binti mwenyewe ambaye nimeamua kumuoa ni Zaituni, binti ya Mdara Mbegu wa pale bondeni.
Hapana mwanangu, sipo tayari kuona unaenda kumuoa huyo binti uliomchagua,
Sasa kwa nini mama?
kwa sababu mimi na marehemu baba yako hapo awali tulishakaa na kupanga kuwa kijana wetu utapokuwa mkubwa, kuna binti tumekuchagulia umuoe. Binti huyo ni Nyamtambo Selemani Mbaga.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo.
Kakaangu, kama nilivyokuelekeza kwenye simu, ninavyokuambia mpwa wako sasa hivi yuko hospitali na sielewi hata nafanyaje. Umo ndani hata shilingi sina. Nikaamua bora nikupigie simu kakaangu, wewe ndo msaada wangu kwa sasa. Naomba unisaidie kakaangu kwa hili.
Yaani mambo kunisikitisha kweli yani. Yaani inaonekana wazi huyu mjomba wetu tayari ameshaanza kupewa maneno. Sasa ninachokizungumza hapa sasa hivi mimi kama kaka wa familia, sijui unanielewa hapo. Hiki kitu hiki kilichotokea hapa sio cha kwetu peke yetu, yani mimi na wewe, sio hiki kitu cha familia nzima. Sasa hapa tuungane wote hapa tujue tunafanyaje hili jambo. Kwani huyu nani huyu hapa, huyu mwenye hivi vinani nani? Saidi huyu Saidi yupo wapi kwani?
Ah, kakaangu huyo Saidi ndo usisemi kabisa. Yaani yeye mambo yake ovyo, haeleweki. Kutwa yeye kazi ya kuzurura huko mitaani. Nyumbani hapa hata sijui anarudigi saa ngapi. Yaani ninavyokuambia mwenzio nina mtihani mkubwa sana na huyo Saidi. Saidi hambiliki, bora hata wewe ulivyofika. Rudi kwanza hapa jamani. Haya niliyokuambia ndo hayo sasa. Mambo yake ndo hivyo hivyo unavyomuonea. Kutwa hivi. Na sasa hivi sijui katoka kupola wapi huko.
Yaani mchimahe, yaani vinywele vile kanyongolota kama siafu vile.
Naomba uondoke ukaongee naye huko.
Basi mimi nafikiri hapa kuna cha kupoteza. Hebu ngoja nikaongee naye kwanza kule. Toro nataka tutiane pressure tu bure hapa.
Ah, jamani. Hukukuzaa. Aka.
Huyu ana shida gani? Kimemkuta nini? Kijana, wewe kijana, kimemkuta nini huyu? Lakini bado anapumua. Watu nimsaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usijali shehe wangu, kutokana na kisafari chenyewe unajua tena ilikuwa kinahitajika kio cha haraka haraka, nikaona nimchukue kijana wetu ule Ustaz Sharifu. Kwa hiyo nimetoka tu na Ustaz Sharifu, tumeenda tumefanikisha, alhamdulillah, Mungu afanye wepesi. Sasa hivi ndo narejea hapa nyumbani.
Mguu wa kheri Mungu kauombea, na tunashukuru alhamdulillah, tumeenda kufanya kile kitu ulichonituma. Mungu kafanya pesi, na hapa ndo narudia, hapa narudi nyumbani.
Aisee shehe wangu, kwanza nikuombe radhi katika yote ambayo ametokea. Ni kweli nilikutuma, umeenda, umepoteza muda wako, lakini shehe wangu bwana, nimesitisha.
Umegairisha? Sababu ni nini sasa mpaka ugairishe?
Ni kweli kuna walakini wingi ambao lazima utajiuliza, lakini tatizo sio mimi. Tatizo ni mzazi wangu ambaye nipo naye pale nyumbani, na mimi nimeshindwa kumpinga kwa sababu kauli yake ni nzito sana kwangu. Ni kwamba yeye yupo binti ambaye washamuandaa ambaye natakiwa mimi nimuoe, na mimi nimeshindwa kugoma katika hilo. Kwa hiyo kwa muda huu nataka nikuagize sehemu nyingine uniandikie barua unipelekee.
Kwa nini ufelishe swala zuri kama hili? Kwa sababu binti wa watu mzuri, amesoma dini, kasoma kwa shehe nani, Shehe Masenga. Ukiangalia msichana mzuri mweupe kabisa ule pale, unaenda kufelisha ndoa. Anyway, sawa, kwa sababu mzazi ni mzazi. Acha niwape taarifa.
Naomba hili swala tulifanye siri, usiwaambie kama mimi nimegailisha hili swala.
Vizuri, bora tuwape taarifa ili wajue jinsi kitu gani kinachoendelea, kwa sababu kulu haka wa inkana mura, sema kweli japokuwa ni chungu au japokuwa inaumiza, lakini bora tuwape taarifa wajue, wasije wakakaa na tamaa wakajua binti yao tayari mambo yanaenda hivi, kumbe huku kuna kitu kimekwamisha.
Basi hamna shida shehe wangu, fanya hivyo. Lakini naomba hili swala lingine ulifanye hima sana.
Nilompenda mama mtaki tena,
Sawa, hamna shida.
Basi sawa.
alompenda mama mtaki mimi.
Baadaye kidogo shehe wangu.
Inshallah, karibu tena.
Kila siku michepuko ko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Chagama kijana wangu, mimi nimekuja kwako kwa nia njema. Naomba ushirikiano wako kijana wangu. Nini ambacho kimejitokeza baina yenu nyinyi wawili, kati ya wewe na mkeo Waridi binti yangu, mpaka ukafikia jukumu la kumpa talaka na kurudi nyumbani?
Baba, kama ulivyotangulia kusema hapo awali kwamba umetoka nyumbani umekuja kwangu kujua nini alichonikosea binti yako mpaka nimeamua kumpa talaka. Lakini wewe umetoka nyumbani na binti yako ndipo alipo huko, ina maana umeshindwa kumuuliza ili akwambie ni kitu gani alichonikosea?
Naomba nisikilize kijana wangu Chagama. Nimezungumza naye vya kutosha Waridi, tena si peke yangu, nikiwa mimi na mama yake, ila sikuweza kupata ufumbuzi wowote. Kama unavyofahamu Chagama, hakuna mwizi kijana wangu aliyewahi kuiba na akakubali kuwa ameiba, hata kama hakutwa na kidhibiti mkononi. Naomba uniambie kijana wangu, tafadhali.
Sawa, nikupe kisa kidogo. Tatizo lilianzia hapa. Ikitokea siku moja umekaa na mama, ghafla simu ya mama ikaita, lakini namba inayopiga imeseviwa Kipolo. Wakati unachukua simu ya mama na kujaribu kumuuliza Kipolo ni nani, akupokonye simu na kuikata. Wewe unapata jibu gani mzee wangu?
Chagama kijana wangu, hiyo ndio ikufanya uchukue uamuzi wa kumpa talaka tena tatu bila hata kutushirikisha wazazi wa pande mbili. Ina maana ulinidharau na mimi pia baba yako.
Ni kweli unachokisema, sijatoa ushirikiano baina ya pande mbili, lakini baba, Mtume anasema laisa minna man daa ila aswabia, si mwenzetu anayelingania watu kwenye makundi makundi.
Inshallah khair. Niseme nimekusikia kijana wangu Chagama na nimekuelewa vyema. Nashukuru pia kwa ushirikiano wako juu ya hili. Kwa kuwa umeshafikia kufanya maamuzi ya kumpa talaka binti yangu. Inshallah. Undhur liman fawqakum wala tunzur liman tahtakum.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko ko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.